Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mtazamaji wa Geita TV, jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Karibu katika kipindi cha Kimbunga Kali ni Kali. Kipindi hiki hukukusanyia wasanii mbalimbali wanaoimba miondoko ya Bongo Flava nchini Tanzania. Leo tupo area ndani ya Geita TV. Haya ni mandhari yake na tutawaonyesha wasanii hawa waliopo hapa ambao wamekuja kuonyesha mbwembwe zao katika kipindi hiki cha Kimbunga Kali ni Kali. Karibu fuatane nami. Naam mtazamaji, sasa nimelikunjua jamvi hili la Kimbunga Kali ni Kali. Nipo na wasanii wanaimba miondoko ya Zuku. Watajitambulisha majina yao, lakini umbo zao zinaonekana ni wadogo sana. Watatueleza kwa nini wamejihusisha na muziki. Jina lako unaitwa nani?
Yeah, wananitaga B2LO.
Kwa nini B2LO?
Ni jina la muziki ambalo natumia mimi.
Unaimba miondoko gani?
Naimba Zuku, R&B, Bongo Flava.
Naam, karibu upande wangu, wewe unaitwa nani?
Naitwa Raja, Raja Boy.
Laja nani? Pengine shabiki angependa kusikia jina lako la mbwembwe katika miondoko yako hiyo.
Jina langu mimi natumia hili hili tu. Nyumbani ananiita hili hili, hata katika kazi yangu natumia hili tu Raja.
B2LO, umetueleza wewe unaimba miondoko gani?
Hasa napenda Zuku, R&B and Bongo Flava.
Tuambie ili sehemu ambako umejikita moja kwa moja, kwa sababu ukitaja Bongo Flava, Zuku hatuelewi sisi kwa sababu umechanganya changanya hapo.
Yeah. Nipo kwenye Zuku kwa kifupi.
Zuku ni nini?
Zuku ni aina fulani ya muziki.
Unafikiri kwa nini wewe ulivutiwa kuimba Zuku?
Mimi nilivutiwa kuimba zuku kwa sababu ninapenda sana yani kubembeleza. Ndio maana niko huko.
B2LO, unafikiri mziki unakupenda?
Mziki I don't understand kiukweli, mziki unanipenda. Na upenda mimi kama mimi. Si ila nina imani unanipenda kwa sababu ninafuatilia vitu kama hivyo.
Msanii ni kioo cha jamii na tunajua kioo cha jamii manake nini, unamulika jamii kubwa. Lakini pia wasanii wa siku hizi nyinyi mmekuwa mkipotosha jamii. Kwenu nyinyi mnaimba miondoko ya Zuku, mnasemaje?
Hayo ni mawazo tu ya watu. Ila kama mimi wasanii wapo wasanii wengi tofauti. Wapo wengine wanapotosha lakini wengine wanaelimisha. Kama mimi naelimisha, sipotoshi.
Hivi mziki huu wa Zuku ulianza lini nchini Tanzania?
Mziki wa Zuku umeanza kitambo brother.
Pengine shabiki wako wangependa kufahamu kabisa kwamba wewe kweli ndio mwimbaji wa Zuku, haamini sasa. Ya, wape akapela moja.
Alfajiri kila napoamka na kuwaza tu mamai, inatamani kufate, kwani kila siku mwenzako misina wapo mari na mie nahisi kama umenitupa B2LO.
Naam, ni alfajiri kweli. Tumeona Bituko hapo anaimba miondoko ya Zuku. Lakini pia tungependa kusikia sauti yako.
Poa. Nitakupa kila kitu unachotaka, imradi mapenzi yasipotee. Kwangu ndo pumzi, kama ukiniacha utafanya mwenzako niyumbe. Na vile ulivyoishika nafsi umeifunga funga we, umenituliza mawazo, kwako sihemi siongei.
Na mtazamaji wa Geita TV angependa kufahamu hivi sasa mpo wapi hapa?
Kwa sasa tuko Geita TV.
Geita TV Online. Kumekucha kweli kweli, waambie.
Mimi nachopenda kuambia tu kwamba wajue kwamba kuna Geita TV na inafanya vizuri. Tujumuike kwa pamoja kutazama Geita TV. Of course iko vizuri.
Kabla hujaaga mashabiki, wanasema kwamba vijana wengi mnaimba ili mpate toto madem. Hii unasemaje kwako wewe Raja?
Kwangu mimi anasema ni kweli, lakini kiupande wangu si kweli. Muziki nafanya kama kazi zingine. Sifanyi kwamba eti niimbe nipate mademu, hapana. Najua hata kama mtu asipoimba mademu lazima apate.
Na muambie sasa mashabiki, leo ulikuwa umetembelea wapi?
Mashabiki zangu mimi leo nilikuwa nimetembelea Geita TV
Kwa pamoja tunasema tukiwa tunalikunja jamvi, tunasema Geita TV
Online kumekucha.
Online, kumekucha.
Mtazamaji wa Geita TV, sasa nalikunja jamvi la kipindi cha Kimbunga Kali ni Kali. Leo nilikuwa na wasanii wa miondoko ya Bongo Flava, hususan mtindo wa Zuku. Ulikuwa nami Kasimilian Mbasa, hadi wakati mwingine, kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.